Haleluya, watu wazuri wa Mungu.
Amen.
Tunaendelea na somo letu zuri na tunapata muda mzuri wa kujifunza. Tunajifunza kimaalum kabisa kuhusu hekima ya kuukomboa wakati. Where does the wisdom of redeeming time comes from? Hekima ya kuukomboa wakati inatoka wapi? Haleluya. Hekima ya kufanyaje? Ya kuukomboa wakati. Kwenye Waefeso anasemaje? Kitabu kile cha Waefeso anatuambia jambo moja la msingi, anasema iweni, msiwe nini wajinga, ila iweni kama nini? Kama watu wenye nini? Wenye hekima. Mkifanyaje? Mkiukomboa wakati, kwa sababu zamani hizi ni za nini? Ni za uovu. Haleluya. Kwa tunapaswa kuwa watu kama wenye nini? Wenye hekima, tukiukomboa wakati. Maana yake ni nini? Watu wenye hekima tu ndo wanaoweza kuukomboa wakati. Watu wasio na hekima hawawezi kuukomboa wakati. Ndio maana anasema iweni na nini? Na hekima mkiukomboa wakati, kwa sababu zamani hizi ni za nini? Ni za uovu. Ameambatanisha vitu kadhaa hapa. Iweni na hekima mkiukomboa nini? Wakati, kwa sababu zamani hizi ni za nini? Ni za uovu. Maana yake ni nini? Anajaribu kuonyesha jambo moja. Ukiwa hauna hekima katika zama za uovu, your time will be stolen. Your time will be wasted. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Kwenye hizi zama za uovu, watu watataka kutumia muda wako, watu watataka kutumia maisha yako, watataka kutumia nguvu kazi yako, lakini when you have wisdom, you will have a power to redeem time. Hallelujah. So we are going to look today, where does the wisdom of redeeming time comes from? Yani hekima sasa ya kuukomboa wakati, kwa sababu anasema iweni na nini? Na hekima mkiukomboa wakati. Maana ukiwa hauna hekima hautaukomboa nini? Wakati. Sasa hii hekima ya kuukomboa wakati inatoka wapi? Hallelujah.
Amen.
Where does the wisdom of redeeming time come from? Tuliangalia wakati tunaanza kujifunza somo hili. Wewe ambao unafuatilia kwa njia ya video, nataka nikupe paraphrasing. Tulitazama jambo mojawapo la msingi. Kuna makundi matatu ya watu ambao tuliangalia. Kundi la kwanza ni kundi la poor people and average people or foolish people. Hallelujah. Foolish people, poor people. Oh, yani hili ndo kundi la kwanza sasa la watu nini? Foolish people and poor people. Tumeshaambiwa iweni na hekima mkiukomboa wakati. Maanake if you don't have wisdom you are a foolish one. Haleluya. Sasa hili ndo kundi la kwanza la foolish people ambao hawana nini? Hawana hekima. Hili kundi wanachokifanya kikubwa kulingana na muda, they just waste time. Kwa sababu tunapaswa kukomboa. Mtu ambaye hakomboi kinyume chake ni nini? Anapoteza. Hallelujah. They just waste time. So the first group of people according to usage of time is a group of people who are foolish. They just waste time. They are just doing nothing. Yani they are just doing nothing. Hawa watu sasa ndo ambao wakiwajia mtu akisema hivi, twende Kabwe, anaenda. Twende wapi? Yeye muda wote he is just there doing nothing, wasting time. This is a foolish man.
Amen.
This is a foolish person. So if you are hearing and you are the one, you are a foolish. But when you hear this voice, you will receive the wisdom.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
My God. I am not being aggressive. I am telling you the truth that can set you free. Hallelujah.
Amen.
Are we together, people of God?
Amen.
So we are learning here. Kundi la kwanza tumeona ni kundi la watu gani? Wajinga, wapumbavu, ambao wenyewe kazi yao kubwa ni kufanyaje? Ni kupoteza muda. Hawa ni watu ambao yani wanatumia muda wao kwenye vitu visivyoongeza thamani na vinaharibu. Yani they use their time in things which does not add any value. That's why we say what? They waste time. Hallelujah.
Amen.
Kundi la pili la watu ni kundi la watu ambao tunasema ni average people. Average people, they do what? They spend time. There are people who are wasting, but there are people who are spending. Nitakuonyesha utofauti wake. Yaani kuna watu ambao wanapoteza muda, hawa wenyewe wanatumia muda. They spend time. Kama umewahi ambiwa kwamba tumia pesa, yaani wenyewe hawapotezi pesa, ila ni kama wanafanyaje? Wanaitumia pesa. Sasa hawa average people, hallelujah, these average people ni watu ambao muda wao mwingi wanautumia kwenye entertainment, kuangalia movie, yani, na pia hawa watu wanafanya vitu ambavyo vinaonekana ni vizuri lakini sio productive.
Amen.
Nilitoa mfano kwa upendo, nisikilize. Kuna mtakatifu mmoja wa Mungu anaweza kawa naomba hata masaa 7, lakini maombi yake hayazai matokeo, hayana matunda.
Ndio.
Kuomba ni jambo jema baya?
Jambo jema kabisa.
Jema, lakini maombi yake hayazai nini? Matunda. Huyu ni mtu ambaye ni average person ambaye he is just spending time in things. Kwa utakuta ni kama anaomba lakini hana nini? Hana maarifa sahihi. Hallelujah. So he is doing something good. Nikatolea mfano na hapa najua nitapigwa mawe na wana vijana wa vyuo. Kijana wa chuo. Vijana wengi wa vyuo utamkuta kila Ijumaa yupo kwenye mkesha, yupo kwenye makongamano kila mahali, anajifunza kila kitu. Ila mwambie haya yote unayojifunza ni lini umeweka kwenye matendo? Utagundua kwamba wana juhudi katika Mungu tu, yani wana juhudi sana, lakini yale yote wanayojifunza hawayaweki kwenye nini? Kwenye matendo. Nataka nikwambie kitu kimoja. You bear fruits or you become a beneficiary of all things which you are learning when you put them into practical. Haleluya. Unapaswa kuweka kwenye matendo yale yote ambayo unafanyaje? Unajifunza. Wengi wanajifunza vitu vingi, wanaonekana wanajua sana, lakini ukiwaambia fanyia kazi, they cannot do anything. Anaweza akakwambia hivi, Yesu anaweza kuponya, Yesu anaweza kuokoa. Oh, you can prophesy like this or like this, but he himself or she cannot even prophesy or heal. Ni nini huyu mtu? Ni kama ame waste to time. Yani sasa huyu ame spend time. Haleluya. Lakini hajaingia kwenye nini? Kwenye practical time. Haleluya. You are just spending time. Unasikiza somo, ngoja nitoe huu mfano. Umesikiza somo la uchumi, hapo hapo umesikiza somo la upendo, hapo hapo umesikiza somo la mifungo, hapo hapo umejifunza namna ya kutoa sadaka, na hakuna kimoja chochote ulichofanyia kazi. Hujafanyia kazi jambo lolote. Mtakatifu wa Mungu, wewe unafanya vitu vizuri, sio vibaya, lakini you are just spending your time. You are just spending your time. Kundi la tatu la watu ni kundi la matajiri, ni kundi la watu wakuu, great people. Hili kundi ni la watu ambao they invest time. Hallelujah. They do what? They invest time. Hawa ni watu ambao wanawekeza muda wao. Akijifunza kwenye maeneo ya uchumi, anahakikisha ameenda kufanyia kazi hayo mambo aliyojifunza. Akijifunza kwenye eneo la utoaji, anahakikisha amefanyia kazi kwenye eneo la nini? La utoaji. Hallelujah.
Amen.
That is a thing that all great people wanapaswa kufanyaje? Kufanya. Na wewe ukitaka kuwa mtu mkuu, unapaswa kuwekeza nini? Muda. Kwa mfano, unataka kuja kuwa na ndoa ya utukufu. Tupo kwenye kizazi ambacho watu wanasema hivi, haiwezekani kuwa na ndoa ya nini? Ya utukufu. Na unayenitazama utasema aka kadogo ka kijana tu. I'm telling you the truth. I am speaking spirit and life and wisdom here. Hallelujah.
Amen.
Iko hivi. Wengi wana mentality ya kwamba you cannot have a good marriage, but you can invest your time today to learn about how to build a glorious marriage.
Amen.
You can invest your time today. You can do a soulful study about how to have a glorious marriage. Hallelujah. How to have a glorious marriage.
Amen.
Unaweza ukafanya soulful study leo, ukajifunza, ukafahamu namna ya kujenga msingi. Hallelujah.
Amen.
Unaweza ukajifunza leo ukajenga msingi namna ya kuwa na mahusiano sahihi. How to build a foundation ambayo itakuwa na mahusiano sahihi. So you can invest your time today to build your tomorrow or your future. Naomba tuishie hapa kwenye audio hii ya kwanza. God bless you. Wewe unayetufuatilia huku, endelea kutufuatilia, tunaendelea. Hallelujah. Hallelujah. So that was just a foundation. Ili sasa tuendelee na kujifunza kwamba hekima ya kuukomboa wakati natoka wapi. Ili uwe, unajua, when you have the wisdom of redeeming time, you will be a person who is investing time, not the one who is wasting or spending.
Yes.
Hallelujah. Kwa unajitoaje kwenye kundi la kuwa foolish person or poor person na kujitoa kwenye kundi la kuwa mtu wa kawaida, unajiweka kwenye kundi la kuwa mtu mkuu. Haleluya.
Amen.
Ni pale ambapo unapata unadaka hekima hii ya kufanyaje, ya kuukomboa wakati. Ni hekima za kuukomboa wakati zinatoka wapi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hilo ni jambo la msingi sana sana sana.
Jambo la kwanza la msingi ambako, yani eneo la kwanza la msingi ambako hekima za kukomboa wakati zinatoka. The wisdom of redeeming time comes from knowing yourself. Hallelujah.
Amen.
The what? The wisdom of redeeming time comes from knowing yourself. Hallelujah.
Amen.
Ukiweza kujitambua wewe, ukiweza kujijua wewe ni nani, when you know who you are, you can define your vision effectively. Yaani ukiweza kujijua wewe, ukaweza kuyapambanua maono yako, ukaweza kuyatafsiri maono yako, kitakachotokea kwenye maisha yako ni hiki hapa, ni kwamba utajua namna sahihi ya kutumia muda wako, utajua watu sahihi wa kuambatana nao. Kwa haitatokea tu mtu akaja akakwambia hivi, twende Kabwe, twende wapi? Yani kufanye nini yani? Yani to do what? Because when you know yourself effectively, you will know what to do, at which time, at which place. Hallelujah. What is wisdom? Wisdom is a power to do the right thing at the right time, at the right place. Hekima ni nguvu ya kufanya jambo sahihi katika muda sahihi na eneo sahihi. Sasa hiyo nguvu inatokana na kujua na kutambua na kufahamu. So wisdom is an application of knowledge and understanding. Hallelujah.
Amen.
So which knowledge and understanding do you have about yourself? The knowledge and understanding you have about yourself, or which we can call it a vision of your life, is what determines how can you redeem time. Hallelujah. Unajua kwa nini nasema jambo hili? Kwa mfano, umeshatambua ya kwamba maono yangu na mipango yangu mimi kama mhubiri wa Injili ndani ya miaka 5 ijayo napaswa nikihubiri, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, waliokuwa bubu wanaongea, watu ambao miguu imekatika inaota. Haleluya.
Amen.
Watu ambao wamepata ajali, I can raise them from the dead.
Yes.
Umeshatambua haya na ndo wewe ndo uhalisia wako. Mungu anasema anautangaza mwisho wako wapi? Mwanzoni. God sasa amekuonyesha kwamba uhalisia wako ndo huu, ndo wewe huyu. In order to become that person, Mungu anakuonyesha unapaswa kuwa ni mtu wa maisha ya mifungo, maisha ya kusoma neno sana, maisha ya kula mafundisho sana. So what will happen here ni hiki hapa, ni kwamba utakuwa na wisdom ya kukomboa nini wakati. You will not spend time, you will not waste time in nonsense or in things which does not improve you in the area of your vision. Utakutana na mtu kama huyu ambaye ameshajijua, hautamkuta muda mwingi anatumia kuangalia movie, anatumia kufuatilia udaku mtandaoni, anatumia kufuatilia vitu ambavyo havijengi career yake. Ha waste time kwenye entertainment, hapotezi muda kwenye nini, kwenye vitu ambavyo sio vya msingi. So this person has understood the what? The what? The wisdom of redeeming time. Amesha capture wisdom of what? Of redeeming time. Kwa nini? Ameshajijua ndani ya miaka 5 natakiwa niwe nani. Kwa sitakiwi kucheza na muda, sitakiwi kupoteza muda. Zama hizi ni za uovu. Wewe usipotumia muda wako, watu watautumia. When you does not use your time, people will use your time for their own gain, for their own benefit. Hallelujah. Ngoja niwaonyeshe kitu kimoja. Watu wote maskini, all poor people, ni watu ambao wale sasa niliokuambia ni group la watu wakuu, wealthier people, wanatumia muda wa watu ambao ni poor na average people. The people who have defined their life, their vision, are the people who uses other people's time to multiply their productivity. Hallelujah. Yaani watu ambao wameshajijua wao ndo wanatumia muda wa watu ambao hawajui matumizi ya muda ili kujiongezea uzalishaji. Hallelujah.
Amen.
Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu.
Amen.
Utamkuta mwimbaji yoyote yule, awe wa Bongo Flava sawa, hata tunamtolea mfano Diamond Platnumz. Diamond Platnumz akitoa wimbo wake anatumia muda wa hawa foolish people na average people. Utakuta wao wako busy kwenda kuview haraka amepost nini. Hallelujah. Wako busy, unakuta ndani ya muda mchache amefikisha viewers 1 million. Oh, my friend, wewe watakuview lini? Yaani wewe watakuview lini?
Yeye ameshajitafsiri, ameshajijua, amejiboresha kwenye eneo lake, amejua namna ya kutumia muda kuwa bora kwenye eneo lake. Are we together?
Amen.
Sasa na wewe ili wakuview, haikutokea kama muujiza akalala kaamka. Achana na wimbo, kuna wimbo unaitwa Zali la Mentali linatokea wakati sisi nina njaa. Hey! Maisha hayana zali la mentali. Utaniambia hivi, wakati na bahati humpata kila mtu, mtumishi wa Mungu. Nakwambiaje? Hatuishi kwa bahati tu. Hatusubiri bahati nasibu. We are not here to guess life. Your today, the way you use your today is what determines, is what defines, is what prophesies about your future. Unabii mkubwa wa maisha yako, mwenye hekima mmoja alizungumza, akasema unabii mkubwa wa maisha yako ya kesho ni namna unavyoitumia leo yako.
Amen.
Uwezo ukaniambia wewe unatumia kuangalia movie leo, you are using to watch movies today, you are using today to watch celebrities today, alafu wewe unataka tu ulale uamke na wewe uwe mtu mkuu. Hakuna jambo kama hilo chini ya jua. Yani hiyo, yani ni prince, yani kikanuni kabisa huo muujiza haupo.
Haupo. Amen.
Nimesema siku moja inaweza kubadilisha maisha yako, ni kweli. Na ndio unasikiliza siku moja inayogeuza maisha yako, ambayo unapokea hekima na maarifa ya namna ya kuenenda. Paulo ambaye nimemzungumzia kwamba alikutana na Yesu siku moja, lakini it took a time to be prepared to manifest that greatness in him. Yaani hii siku moja ambayo tunaizungumzia ni ile siku ya wewe kujitambua na kujifahamu, lakini inahitaji siku moja moja nyingine ambazo utakuwa unazitumia kuuandaa na kuudhihirisha ukuu ambao Mungu ameweka ndani yako. Haleluya.
Amen.
Inahitaji siku moja moja uitumie kila siku ili kudhihirisha ule ukuu na ule ubora ambao Mungu ameweka wapi? Ameweka ndani yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya, watakatifu wa Mungu. Nafurahi sana kujifunza somo hili na nyie.
Amen.
You can speak in tongues for 1 minute. Mara suva pehedeba. Rakozo pehida suvaya mantelegedeba. Mera kasuva antelegedeba. Nisikilize. Yesu aliwaombea wanafunzi wake wapate kuelewa na maandiko. Sema katika jina la Yesu, ninaombea ufahamu wangu upate kuelewa ili jambo ninalojifunza katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, ninaombea ufahamu wangu upate kuelewa ili jambo ninalojifunza katika jina la Yesu.
Ninakiri ya kwamba nuru ya Mungu inayaangazia maisha yangu katika jina la Yesu.
Nakiri ya kwamba nuru ya Mungu inaangazia maisha yangu katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Amen.
Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio wanaangamia, wanaangamizwa. Hizi ni zama za uovu. Ukiwa hauna maarifa, my dear, my friend, utaangamizwa.
Amen.
Haleluya. Utafanyaje? Utaangamizwa. Haleluya. Sasa daka maarifa haya. Tunaendelea kudaka nini? Maarifa. Haleluya.
Amen.
Merasuva antelegedeba. Razuva antegehedeba. Antokorodia suva lagadaba. Merasuzo antelegedeba. Amen. Tunaangalia hekima za kukomboa wakati zinatoka wapi? The wisdoms to redeem time, where does it come from? Hekima ya kukomboa wakati pia inakuja pale ambapo unatambua majira. When you know season and times. Hallelujah.
Amen.
Yaani utakuwa na hekima ya kukomboa nini? Majira na nyakati. Ukijua nini? Season and times. Kwa nini nasema hichi kitu? Lazima utambue kwenye maisha yako wewe upo kwenye majira gani? Which season of your life are you in? Upo kwenye majira gani ya maisha yako? Ni jambo la msingi, nisikilize. Najua mnasikiliza kwa makini. Ni kufafanushe sasa. Haleluya. Ni kufafanushe mambo haya. Let me give you insights. Haleluya.
Amen.
Unapotambua majira ya maisha yako, unapotambua majira ya nini? Ya maisha yako. Kwa mfano, umeshatambua kwamba majira yangu mimi haya ni ya kujiandaa kuelekea kwenye nini? Kwenye ndoa.
Kwa napaswa nijiandae vizuri, nijifunze masomo ya ndoa, nisome vitabu vya mahusiano, niwekeze kwenye eneo la uchumi na fedha. Haleluya.
Amen.
Umeshatambua napaswa niwe na ukomavu wa kifedha, ukomavu wa kiakili, ukomavu wa nini? Wa kihisia. Unapaswa uwe na ukomavu kwenye hayo maeneo yote. Sidhani mtu kama huyu anaweza akachukua risk ya kwenda kuanza mahusiano wakati hajajiandaa. Kuwa kwenye mahusiano sio jambo baya. Lakini ukienda kwenye mahusiano wakati wewe upo kwenye majira ya kujiandaa kuingia kwenye mahusiano, wewe ulichokifanya ni kitu kizuri, ila utaamua utapoteza muda mwingi sana. Kwa utakuwa umefanyaje? Umefeli. Na itakutesa sana huko mbele ukianza kwenye mahusiano au ukiingia kwenye mahusiano, utakuwa unatumia nguvu kubwa na muda mwingi kutengeneza kitu ambacho ungejiandaa ungefanya kwa wepesi. Are we together?
Amen.
Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu.
Amen.
So I'm showing you this kwamba unapaswa kuyajua majira na nyakati. What time and season is this in my life? Ngoja nieleze kwa namna hii hapa nyingine. Kwenye kizazi ambacho tuko nacho, what is this age? This is the age of information. Hichi ni kizazi cha nini? Cha maarifa. Nataka nikuonyeshe mfano mmoja. Ukiingia mtandaoni sasa hivi, ingia Instagram, ingia YouTube, ingia Facebook, mtandao wote wa kijamii. Ukiingia pale, ukiwa ni mtu ambaye hujui majira na nyakati, watakuletea vitu, watakuonyesha vitu hapa ambavyo ni vinatamanisha na vinavutia. Ukiingia pale Instagram, kijana wa kiume utawaona wadada wamekuletea, yani wameleta matangazo yanaonyesha wadada wako wamevaa nusu utupu, wanakuvutia, they are attracting you, come watch us, watch us. Sawa sawa.
Amen.
Sasa kama uko kwenye zama za uovu, unaambiwa kama mwenye nini? Mwenye hekima ukiukomboa wakati. Tumesema hivi, unapojua majira na nyakati, lakini pia unapokuwa umejifahamu wewe, kwa unapoingia kwenye mtandao wa kijamii, ili usiende kupoteza muda, unajua mimi ni nani na nimekuja online au Facebook, WhatsApp kufanya nini? Nimeingia Facebook kufanya nini?
Yes.
Mimi huwa ninaingia mtandaoni nikiwa na kitu kinaitwa to do list. Yaani nimekuja kufanya nini? Nimeingia Facebook ni post update ya ibada. Nimeingia Facebook nifuatilie mafundisho ya walezi wangu, Baba Prophet Allen, Apostle Aston. Haleluya. Yaani naingia kabisa naenda kufanya nini? Kwa nikiingia mimi siendi kuscroll. Naingia naenda kusearch. Baba Prophet Allen Grace amepost nini? Baba Apostle Aston amepost nini? Kwenye page ya huduma ya RGG Ministries International wamepost nini? Nikiingia Facebook, nikiingia Instagram, nikiingia wapi? YouTube, unaenda na to do list. Nje na hapo unaweza ukaingia na MB zako zikaisha na hujafanya chochote cha msingi, umeishia tu kuangalia entertainment na vichekesho. Haleluya.
Amen.
Umeingia kufanyaje? Sasa wewe ukishindwa kujimanage, ukishindwa kuwa na hii nidhamu, manake wewe umefall kwenye lile kundi la average people na foolish people ambao great people are using your time. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Great people live by discipline. Watu wakuu wote wanaishi kwa nini? Kwa nidhamu.
Kwa nidhamu.
Nidhamu hii inatoka wapi? Nidhamu inatoka kwenye kujitambua wao ni kina nani, kwenye kujifahamu wao ni kina nani. Hallelujah.
Amen.
All great people live by what? By discipline. Neno la Mungu linasemaje? Pasipo maono watu hufanyaje?
Wacha
Waacha kujizuia. So if you have a vision, a defined, sasa vision is a God-given assignment about your life. Hallelujah. So when you have a God-given assignment about your life, unakuwa kabisa ni mtu. Sasa hii ni nzuri, lakini nataka nikuonyeshe tu kitu kimoja. Hata hawa ambao unaingia kuwaangalia, wao wenyewe huwa wanaingia, wanahakikisha wameposti kila ambacho wanataka kukiposti kabla ya kufanya kitu kingine, ili wakukamate. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu.
Amen.
Mera suva ante legedeba. Rano suva ante lira suva haya gehenemos. Rasoko parada bosco pahadaba. Meranazo vehinta legedebele dianos. La suva ante legedeba. Razo peregedia suvaya manta lagadaba. Mezo paragadagadagadagadaba. Razo pelegedegedegedeba.
Mero suva ante liga bahade suvaya mande rano suva peledia suva anta nagadaba. Nimekwambia unapaswa kutambua nini? Majira na nyakati. Tambua majira ya maisha yako wewe. Know the season and times of your life. Lakini pia tambua dunia inaendaje. Utambue majira na nyakati ya nini? Ya dunia. Yesu anasema kizazi hiki ni cha nini? Cha zinaa. It is the age of fornications. So you are in the age of fornication. Kwa anachojaribu kukionyesha ni nini? Let me show you this. We are in the age of what? Of fornication. Mimi nieleze mtaalamu mmoja wa marketing. Umesomea marketing. Kuna uhusiano gani kati ya dada kuvaa nusu utupu na kukaa mbele ya gari linalouzwa? Wanaleta tangazo la gari linalouzwa na mdada amekaa nusu utupu pale. Yani ask yourself. Sawa? Kwa unapaswa haya, umeingia tu kwenye Google yako au Chrome yako, ads zina pop up pale. Umeingia kwenye Facebook yako, ads zina pop up pale ambazo zinaonyesha nini? Vitu hivyo ambavyo ni vya nini? Vya nini? Vya uchafu na dhambi na hayo mambo yote. Do you know what they are doing there? What they are doing is this. Wanataka kukamata muda wako. Wanataka kupoteza muda wako. Wanapotezaje na wanakamataje muda wako? Kwa kuruhusu your gates, malango yako yafanyaje? Yakamatwe. When you see something, something enters in you.
Amen.
Sawa sawa, kuna kitu kinaingia, unaposikia kuna kitu kinaingia. Kwa wameweka vile ili nini? Uone alafu uvutwe. That's why you are supposed to limit yourself. Ukishajijua, ukishajitambua, you even limit yourself. Nitatazama nini nini sitatazama, nitafanya nini nini sitafanya. Hallelujah. Mera sopa hadaba. Mante keledia suva ante liga bahas. Lemo suva ante legebelenia suva. Ramazonosko pehedeba. Ngoja nikuonyeshe hatari ya kutokutambua majira na nyakati. Tunamfahamu wangapi mtakatifu wa Mungu anaitwa Daudi? The King David, mtu anayeupendeza moyo wa Mungu. Haleluya. Huyu mtu wa mzuri wa Mungu alikuwa anaupendeza moyo wa nani? Wa Mungu. Lakini Daudi kuna kipindi ilikuwa ni nyakati za yeye kama mfalme kwenda vitani kupigana vita. Yeye hakufanyaje? Hakwenda vitani. Kwa sababu hajaenda vitani, yupo yani. He is just wasting time doing nothing. He became a foolish at a point. Yupo tu anapoteza muda, yupo kwa sababu hana cha kufanya. Akiwa anazunguka zunguka hana cha kufanya, akajikuta amekaa juu ya ghorofa. Ghafla, sema ghafla, akamuona mwanamke akioga.
Ghafla.
Akaona hana cha kufanya, hana nini cha kufanya. So alishindwa ku redeem time. Angekuwa vitani, asinge fall to that what trap, na asingeanguka. Ndio maana Lawrence Oyor ameimba wimbo mmoja, anasema where others fail, I will not fail, I will not fail. Where David failed, I will not fail, I will not fail, I will not fail, I will not fail. Where Moses failed, where Moses failed, I will not fail, I will not fail. Pale alipoanguka Musa, alipoanguka Daudi, mimi sitaanguka. Ukisema hivi na mtu mmoja anayesikia sasa, una mainuko. Wisdom to redeem time. Sio mainuko, ni wisdom to redeem time. Do you have wisdom? Unayo hekima? Mtu mzuri wa Mungu, unatambua majira na nyakati. Ukiweza kuwa na hekima, ukiweza kuwa na nini? Na hekima. Na good news in the New Testament, tell your friend, good news.
Good news.
Habari njema kwenye Agano Jipya ni kwamba kuna roho ya hekima.
Na unajua hii roho ya hekima iko ndani ya Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. It is just you to allow Holy Spirit to operate in you in the spirit of wisdom.
Amen.
Utakuwa ni mtu mwenye capacity ya kujua majira sahihi na mambo sahihi ya kufanya katika muda sahihi. What? Yani ukishatambua hichi kitu utajua muda wa kuomba, utajua muda wa kusoma neno, muda wa kujifunza, muda wa kufundisha. Haleluya.
Amen.
Yesu mwenyewe alikuwa anaenda kwa hekima. Yesu nguvu zilizopomtoka alijua nguvu zimenitoka. Nimewahi fuatilia wakati nafanya study za Yesu. Yesu kuna wakati anafundisha watu. Akiwa anafanyaje? Anafundisha watu. Anasema nguvu zikamwisha, akazunguka nyuma akaenda kuomba. For this man knows there is a time to teach and there is a time to recharge myself. Na alifahamu kabisa nikiendelea kufundisha kama sijajirecharge, I will speak something which is not spirit and life. I will not be productive. I will not impact people's life. Hallelujah.
Amen.
Yesu alijua ni wakati gani wa kukaa mahali pa faragha. Marko 1:35 anasema wakati wa alfajiri na mapema alifanya nini? Alijitenga akaenda mahali pa siri. Baada ya kwenda mahali pa siri, wanafunzi wake wanamfuata. Wanamwambia, Bwana, makutano wengi wanakutafuta wakitaka kufanyaje? Uwafundishe. Akasemaje? Imenipasa niende vijiji vingine, maana kwa sababu hiyo nalikuja. Maana yake ni nini? Nimekuambia kwenye kutambua majira na nyakati ya maisha yako. There are times ambapo unapaswa kuwepo mahali pengine. Usipokuwa mahali sahihi ambapo Mungu anataka uwepo, umeshajiweka kwenye mtego wa kushambuliwa na shetani.
Amen. Amen.
You want a divine protection?
Yes.
Be at the right place at right time doing the right thing.
Amen. Amen.
Unafanyaje jambo hilo? Hey, kala dabaladabos mera suva antelegedeba. Yesu ndo kielelezo chetu. Yesu ndo kielelezo cha kwetu. Paulo anasemaje? Nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata nani? Kristo. Christ is our what? Is our point of what? Of, yani ndo point yetu ya kielelezo. Hallelujah. He is our relevance.
Amen.
We walk in his footsteps. We follow his footsteps. I say, Yesu anasemaje? Mkiniamini mimi, yale niliyoyafanya nyinyi mtafanya na zaidi. Raso pahadaba elekena zunaya bahante legedeba. Aye, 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 aye. Aye, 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 aye. Aye, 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 aye. Aye, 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 aye. Hey, yeah, yeah. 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 Hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, There is a spirit of wisdom, and you are receiving the spirit of wisdom.
Amen. Amen.
You are receiving the spirit of wisdom.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
I impart you with the spirit of wisdom.
Amen.
So as you can attain the power to redeem time.
Amen.
Let's go parada suvai. Ramasto pelede suvai. Legia anasco pehedeba. Rano suva lede suva. Lehika pehida suzia anas. Enti kapahadagadaba. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Thank you, Holy Ghost. Thank you, oh Jesus. Mara sodebele nemos. Ramana sopehida suvaya mante legedeba. I feel the fire of God. I can see the anointing. Heleko sapraate ledebes. Ramana stopehedeba. Rasto pahadapa. Rasto pahadapa. Mashalakata kaladapaha.
Oh, Belina Alveranus.
Heratosko pehedepaha. Wow.
Ikamanda feli ibradias koveli intakata.
The covenant keeping God.
Eiza zafarante ketepeli gadatusha.
You are the covenant keeping God.
Eila babante liku ferrante peleski fa anta palagatusha. Hika babaska pakatapa.
Yahweh, the covenant keeping God.
Heliverante peligadadosha lestefa.
Yahweh,
Yahweh, the covenant keeping God.
you are, you are,
You are the covenant keeping God.
you are,
You are the covenant keeping God.
Yahweh, Yahweh,
Yahweh, the covenant keeping God.
Yahweh.
Yahweh, my covenant keeping God.
Say you are, you are,
You are the covenant keeping God.
Baba, you are,
You are the covenant keeping God.
Oh, Yahweh, Yahweh, ah,
Yahweh, the covenant keeping God.
Yahweh,
Yahweh, the covenant keeping God.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Watakatifu wa Mungu, tunapata muda mzuri wa kujifunza. Hey, I am enjoying myself here, the insights and revelation which God is giving us. Hallelujah. Nafurahia sana mambo haya ambayo Mungu anatufundisha na anatufunulia siku ya leo. Hallelujah. Lakini natamani tuishie hapa kwenye sehemu hii. Tutaendelea na sehemu nyingine kuendelea kuambatana na sisi na kutufuatilia. God bless you for being a part of this wonderful session. I believe you have received something. You have received the new insights. You have received the transformation. You have received a revelation and a wisdom to change your life totally.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ, I pray for your life.
Amen.
I pray for whatever you are doing. May the grace of God keep being multiplied day after day upon your lives. In the mighty name of Jesus Christ, you are blessed.
Amen.
You are blessed.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Amen. This is Apostle Yusuph Mbuba I am so happy to have you. Shalom, shalom. Amen.